Tunawatakia vipusa hao wa Kinyanjui School kila laheri katika mashindano haya ambayo tayari yameng'oa nanga kule kaunti ya Kakamega. Turejee hapa jijini Nairobi ambapo timu ya taifa ya mpira wa wavu ya kinadada Malkia Strikers kupitia nahodha wao Triza Atuka wana imani na matumaini makubwa na uhakika ya kupata nafasi nzuri ya kuwashinda Poland kwenye michuano wa pili ya Olimpiki inayoendelea kule mjini Paris, Ufaransa. Atuka anasema wataipa Poland iliyoorodheshwa ya tatu duniani kukimbia kwa pesa zao katika pambano lao la pili la Pool B baada ya kushindwa na Brazil kwa seti tatu mfululizo kwenye mechi yao ya ufunguzi katika uwanja wa South Paris Arena. Nahodha huyo, mchezaji wa zamani wa shule ya upili ya wasichana ya Mukumu, aliongeza kuwa pambano lao la dhidi ya Brazil uliwavunja moyo, lakini kwa sasa wamerekebisha makosa waliyopitia. Mechi yao ijayo dhidi ya Poland itakuwa kipimo muhimu zaidi na cha maendeleo yao ya uwezo wa kufanya chini ya shinikizo, lakini wana historia ya udhibiti na uamuzi na wana hamu ya kujitahidi katika michezo ya leo itakayoanza majira ya saa 4 usiku saa za Afrika ya Mashariki. Kwingineko ni kwamba mwanaume mwenye kasi zaidi barani Afrika Ferdinand Omanyala anajiandaa kwa mpambano mkali wa watu wenye bunduki ama wenye fataki zaidi aina ya Top Gun atapoingia kwenye mbio za mita 100 za ufunguzi kwa wanaume mapema siku ya Jumamosi Agosti tarehe 3 mwaka huu 2024 kwenye michezo ya Olimpiki ya Paris mwaka huu 2024 inayoendelea nchini Ufaransa. Bingwa wa mbio za mita 100 katika michezo ya Afrika ya Jumuiya ya Madola ambaye pia ni balozi wa chama cha Sifao Mobility Kenya anatarajiwa kukabiliana na ushindani mkali kutoka kwa mwanariadha wa Marekani Noah Lyles, Kishane Thompson wa Jamaica, Oblique Seville, Akani Simbine, Leslie Tebogo miongoni mwa wengine. Akizungumza kabla ya shindano la mbio za mita 100 nchini Ufaransa, Omanyala alisisitiza juu ya utayarishaji wake wa kutumbuiza katika jukwaa la Global. Na hatimaye Robert Matano, kocha mkuu wa zamani wa klabu ya Tusker FC, ameondoa kifuniko chake kutoka kwa mabingwa mara 13 wa ligi kuu ya Kenya. Kuondolewa kwa Matano kulihitimisha kukaa kwa miaka 6 katika klabu hiyo yenye maskani yake Ruaraka hapa jijini Nairobi, ambapo walishinda mataji matatu yakiwemo mataji mfululizo ya ligi kuu msimu wa mwaka 2021 2021, 21 22 na kombe la Super Cup la Kenya la mwaka 2021 22. Hii ilikuwa mara yake ya pili baada ya kuiongoza Tusker FC kutoa ubingwa wa ligi kuu mwaka 2012 akiweka rekodi ya kocha wa kwanza kubeba mataji matatu ya ligi kuu akiwa na Tusker FC, akivunja rekodi iliyokuwa imewekwa na Jacob Ghost Mulee ambaye alikuwa ameshinda mara mbili mwaka 2000 na msimu wa mwaka 2007. Ndizo taarifa zetu za spoti ambazo tumekuandalia kwa usiku wa leo. Shukrani za dhati kwa kuendelea kusikiliza Mtaani Radio, sauti ya mtaa. Ilivyo ada na desturi, na kutakia usiku mwema usiokuwa na matatizo ya umbu, kunguni, mke wala mume. Alamsiki. Mimi ni mzee mzima Kamadi Amata.